Yuboxtv.
Tayari. Wako hapa walinda milango wanne wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwalimu wao mkuu ama mwalimu wa magolikipa Dani Kadena. Yuko hapa master wa penati, man of the match, shujaa wa ngao ya jamii Ali Salim, ambaye yeye ndio mwenye jukumu kubwa la lango la kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa hapa nje kidogo ya mkoa wa Morogoro katika maeneo ya Bigwa kwenye kituo cha Biblia cha Highlands. Hapa unapatikana uwanja huu ambao ni siku ya pili mazoezini hivi leo. Kikosi cha Lunyasi kiko mazoezini na kinafanya mazoezi kujiandaa kwenye mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina yao na kikosi cha Mtibwa Sugar. Mchezo unataraji kuchezwa hapo kesho katika uwanja wa Manungu kule Turiani hapa mkoani Morogoro. Mazoezi haya unayoyashuhudia yanajumuisha nyota wote wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa mujibu wa taarifa wakosekanao hapa ni wachezaji wawili waliokumbwa na majeraha, wanaouguza majeraha yao, si wengine bali ni mchezaji mlinda mlango Aishi Salum Manula pamoja na mlinzi raia wa Kongo Henok Inonga Varane Baka, ndio ambao wamekosekana kwenye mazoezi haya kuelekea kwenye mchezo huu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini hapa nyota wao wote wapo hapa, ni wale ni kikosi kile kinachocheza kuanzia nambari 2 ama kuanzia safu ya ulinzi kwenda mbele, wakati kuna session ya pekee yake ya magolikipa ambao wako na kocha wa magolikipa Dani Kadena pembeni mwa hawa wanaoendelea kwa wakati huu. Hapa wapo nyota kadha wa kadha akina Fabrice Ngoma, nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia nahodha mkuu John Raphael Bocco, Wile Somba Onana, Shomari Salum Kapombe, Israel Patrick Mwenda, yuko pale Janotus Baleke, yuko pia vivyo hivyo Hussein Kazi, Shabani Di Chilunda, Luis Jose Miquissone, Moses Phiri, Clatous Chota Chama, Saidon Ntibazonkiza Said Hamisi, bila kumsahau Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, sahau pia Kennedy Juma Wilson, yuko hapo pia mkandaji Kibu Dennis Prosper, lakini pia vivyo hivyo yuko hapo Aubin Kramo, bila kumsahau nyota anayekipiga katika ulinzi wakati Chefo Maroni, naye pia yuko hapo. Ni mazoezi ambayo hapana shaka tunayaita mazoezi ya mwisho sasa kuelekea kwenye mchezo huo unataraji kuchezwa muda kama huu hapo kesho kule katikati ya block za mashamba ya miwa Turiani, kwenye mashamba ya miwa ya Mtibwa Sugar unapopatikana dimba la Manungu. Mnyama Simba yupo pale kwenye kuianza kampeni yake ya kwanza, taji la pili la msimu wa mwaka 2023 2024. Baada ya kuisaka ngao ya jamii pale Tanga, sasa ni jukumu la kuitafuta ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, taji lake ambalo kampeni yake imekwisha kuanza katika viwanja tofauti tofauti, na hii ni baada ya ufunguzi wake katika mchezo wa awali baina ya Geita Gold ambao walikuwa ugenini dhidi ya kikosi cha Ihefu Football Club kutokea pale Mbarali mkoani Mbeya, na kupata ushindi wa goli 1-0 na kumfanya Elias Maguri kuwa mchezaji wa kwanza ama mchezaji aliyefunga goli la kwanza kabisa la ligi kuu ya msimu wa mwaka 2023 2024. Lunyasi kampeni yake ya kwanza inaanzia pale katika block za mashamba ya miwa Manungu Turiani, wakiumana dhidi ya wenyeji wao Mtibwa Sugar. Jukumu la lango ama milingoti mitatu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba liko mikononi mwa hawa wanne unaowashuhudia hapa, wakiongozwa na Ali Salim, bila kumsahau mlinda mlango mpya raia wa Morocco Ayub Black Ready, ambaye kwa mujibu wa msemaji wa kikosi hicho Ahmed Ali amesema ikikushinda ile Black Ready basi mwite Ayub Mwarabu yuko hapa siku yake ya pili mazoezini akiwa na kikosi cha Lunyasi, siku yake ya pili akiwa na jezi ya Msimbazi. Ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kile alichokifuata basi kinakuwa sawa bin sawia. Anakosekana hapa mlinda mlango nambari uno, nambari moja wa Simba, lakini pia na taifa la Tanzania, Aishi Salum Manula, ambaye yeye anauguza majeraha yake kwa muda kadhaa mpaka nafikiri kwa taarifa yake mpaka mwezi wa 10, lakini hapa chini ya mwalimu Dan Kadena wana jukumu la kuhakikisha kwamba Simba milingoti yake mitatu inakuwa salama, milingoti yake mitatu inakuwa sawa bin sawia, chini ya vijana hawa wanne walio kwenye majukumu ya kusaidia timu hiyo mara baada ya majeraha ama kupatikana kwa majeraha ya mlinda mlango nambari moja wa kikosi hicho Aishi Salum Manula. Ayub Black Red siku ya kwanza, siku ya pili kazini ama siku ya kwanza ya ujumla baada ya utambulisho. Tunaita siku ya kwanza kwa sababu jana ilikuwa siku fulani ya utambulisho na kuungana na wenzake, lakini leo tayari ameshaonana na wenzake hapo jana, ameshakaa nao, leo ameungana nao katika siku ile ya mazoezi rasmi sasa baada ya utambulisho wake hiyo jana. Jukumu kubwa sasa lililopo ni kuona namna gani anatafuta nafasi ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, mambo jinsi yalivyo. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa kwenye mazoezi haya kutafuta nafasi ya kuendelea kuonyesha ushindani mkubwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Fresh, hamna noma. Kaka, hii ni Ayoma. Sio the king, hii ni Ayoma, sio the king kaka. Wewe upandishe ya Tanga au you Black Red. Kanatoboa eh? Ah, kweli kanarudi kaka. 144. Inarudi kaka. Uko wapi sasa hivi? Geto wapi? Geto wapi? Nani leo? Anakuja nani? Hamna. Poa, hamna noma. Sasa manake wananilio kwa hiyo tarehe 16 watakwambia kama kuna timu watakwambia kuna timu. Tarehe 16 ipi sasa?
Yuboxtv.